Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote.
Leo mpaka lenzi zimefanana shangazi.
Eti nakwambia mwanangu, macho yananisumbua kweli.
Ah, ulijuaje shangazi? Ah. Basi sawa.
Umeniita mwana niliyekuwa mtumwa na
Ah, wow. Wow, jamani.
Za siku mwanangu. Za siku.
Za siku ni nzuri. Jamani.
Za siku mwanangu.
Kweli naona kama vile I see.
Mwanangu tunajua kwa huko.
Nini? Mawazo gani tena haya?
Ah, unasema. Karibu mwanangu.
Asante, nashukuru sana.
Nimekumisi.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Ulikuwa umeenda wapi?
Niko ndani.
Sawa kabisa. Sawa, mzigo uko hapo.
Ndio.
Unaweza ukapeleka ndani. Ulikuwa umekusubiri wewe.
Mama uko hili hapa.
Haya.
Makapu haya hapa.
Mazungumzo mengine baadaye.
Peleka kapu ndani.
Haya. Basi mama, nataka niwaache basi mkiendelea kupata chakula kidogo, mimi nataka nitoke.
Haya mwanangu.
Shangazi, wewe endelea kupata chakula.
Baba. Haya.
Mimi nataka niwaache kidogo. Basi sawa, wadogo zangu, endelea kupata chakula. Haya.
Simamisha katika wingi wa neema na umeniketisha mahali pa juu sana. Bwana ume
Mkuu, heshima yako kwanza. Mkuu, nimeleta taarifa. Waliokuwa wameahidi kuhusu kafara wapo njiani wanaleta.
Nitafurahi sana kama ikiwa ni hivyo. Mizimu ya Tondoma ndogo. Mizimu ya Kunyaife. Nasikia harufu ya wakurumba. Wageni wanakuja. Harufu ya wakurumba. Wageni wanakuja. Kila mtu amwache katikati mtu aliyemleta. Huu ndio uondo wa shetani. Uondo wa shetani. Hivyo basi, yani hapa furu kujiachia. Sisi sio watu wa kula michicha, wa kula maboga. Sisi tunahitaji nyama. Sisi ni wala nyama. Mmenifurahisha sana. Mmeleta watu ambao wana mafuta. Kila mtu naona ana mafuta. Alafu mmeleta watu ambao nyuma wana makoda. Hivyo basi inatakiwa wakamuliwa mafuta, wengine tutakula nyama. Hivyo basi, Makrina,
Abe mkuu.
Hebu fuata kitoweo chetu cha yule mtoto.
Sawa mkuu. Mkuu, nimeleta.
Huyu mtoto alikuwa anatusumbua sana. Sasa naona hapa tunamalizia tu ni tako lake.
Shikisho.
Mikombo.
Sisi wa shetani.
Uhondo kwa shetani.
Sisi wa shetani.
Uhondo kwa shetani.
Hivyo basi kila mtu ajimwemwe, kila mtu ale nyama. Karibuni.
Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote. Umeniita mwana niliyekuwa mtumwa, na umenisimamisha katika wingi wa neema, na umeniketisha mahali pa juu sana.
Za asubuhi kaka.
Salama kwema.
Salama.
Habari za mwamko?
Kaka, na mazungumzo na wewe.
Nipo tayari kwa mazungumzo. Mdogo wangu unaweza ukazungumza tu, mimi nakusikiliza.
Mazungumzo ni ya kuhusiana na wifi.
Mdogo wangu, mazungumzo ya kuhusiana na wifi yako. Sawa. Unaweza ukanieleza ni yapi hayo mazungumzo ambayo unayo?
Yaani kaka, huyu mwanamke sijui ulimuokota wapi. Yaani hajatulia kabisa wifi.
Inamaanisha mke wangu hajatulia? Hajatulia kivipi? Mbona sikuelewi mdogo wangu? Eh? Wewe na wifi yako kuna kipi ambacho kinachoendelea? Sikuelewi unaponiambia kwamba mimi mke wangu hajatulia na mimi ndio niliyemtafuta nikakutambulisha wewe, huyu ndio wifi yako. Leo inakuwaje au hajatulia? Unaweza ukanipa sababu?
Kaka, unajua ni kwa nini hajatulia? Unakumbuka ile siku umetoka safari umekuja nyumbani? Hujamkuta. Lakini walikuambia kwamba amefuata maji, lakini mimi ndo naelewa wenyewe wajui.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa mdogo wangu kuna siri nyingi ambazo unazozifahamu na lengo kuu la kwako na dhamira yako kuhusiana na wifi yako, nataka nijue unatakaje maamuzi yako na ushauri wako ni upi kwangu kulingana na kwamba mke wangu hajatulia. Mimi nataka nijue. Naomba ufunguke, usimumunye mumunye maneno. Funguka kabisa, uwe clear.
Yaani kaka, huyu mwanamke mimi naona hakufai kwa sababu matendo yake sio mazuri.
Yaani ukitaka ujue kwamba hajatulia, hata kwenye mambo tu ya mawasiliano kwenye simu yake ukikagua hivi. Yaani ana SMS nyingi. Siku moja alipigiwa simu, alikuwa bafuni. Nikachukua ile simu yake, nikapokea. Nilipopokea ile simu, akaongea mwanaume, akaniambia kwamba naomba unikute maeneo ya Mwenge. Hata sijajibu, nikaiacha tu simu kama kutoka kuoga, akaja na kweli akatoka. Sijui hata alipoelekea. Yaani hata haeleweki kwa kweli, ni mtu wa kuzurura zurura tu mtaani na kuongea uongo uongo.
Kwa hiyo mdogo wangu, inamaanisha kuwa mke wangu kaishapata mabwana wengine mtaani. Ah, umenichanganya, yani itabidi niendelee kunawa upya. Unachonambia ni kweli? Inamaanisha mke wangu kapata bwana nje. Ah!
Ndiyo kaka,
Kweli?
ndiyo kaka, nilivyokuambia ndo ukweli huo.
Mbona unanichanganya? Na sikuelewi kabisa, yani unazidi kunivuruga kichwa changu. Jinsi mwanamke huyu ambavyo ninavyomwamini na ninavyomthamini ndani ya roho yangu. Ninahangaika kwa ajili ya kuweza kuumiza akili ili kusudi tuweze kutengeneza maisha. Alafu leo mimi ninasafiri, yeye anaanzisha mambo mengine. Na ili jambo lina uhakika ndani yake, mdogo wangu.
Ndiyo kaka.
Basi nimekuelewa mdogo wangu. Lakini naomba unipe muda niweze kulifanyia kazi. Na nina imani nitakapolifanyia kazi lazima nitalipatia uvumbuzi na mimi mwenyewe nitajiridhisha. Nitachukua hatua nitakayoiona, na pia nitamshirikisha mama pamoja na shangazi kama ni kweli hili jambo likiwa limekaa hivyo.
Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote. Umeniita mwana niliyekuwa mtumwa, na umenisimamisha katika wingi wa neema, na umeni
Mume wangu. Naona uko hapa nje unapunga upepo.
Ndiyo mke wangu, ni kweli niko hapa nje kwa muda mrefu. Kulikoni?
Safi. Hizo document mume wangu za nini?
Hizi dokumenti ni mipangilio ya kibenki.
Ndio mume wangu.
Nilikuwa nahitaji kuangalia statement kuweza kubaini akaunti yetu ina kiasi gani. Alafu pia dokumenti ni hatimiliki ya kiwanja. Zingine nitatoa ufafanuzi kwa baadaye, ndio maana niko hapa nje. Vipi mke wangu, kuna lolote labda ambalo linakusibu ndani ya moyo wako?
Niko na mazungumzo na wewe kama utakuwa na nafasi.
Naona una mazungumzo na mimi. Basi kaa nikusikilize.
Sawa mume wangu.
Ninakusikiliza mke wangu, zungumza.
Unajua nini mume wangu? Nasikia Wifi Besa anaenda na kutangaza.
Huko nje kwamba we mama hajakuzaa, kwamba we mama eti amekuokota, ni kweli?
Da! Yaani mimi mdogo wangu anatoka nje anaenda kunitangaza mimi kweli kuwa mimi yule mama aliniokota sio mama mzazi. Inamaanisha kuwa yule ni mama mlezi. Na pia mdogo wangu aliwahi kukaa na mama na mama akamweleza ili swala sio la kutoa nje, hii ni siri ya nyumbani. Ni kweli mke wangu, nilikuwa nimekuficha kwa muda mrefu, sikuhitaji kwamba niweze kukwambia, lakini kwa sababu tayari siri imevuja, ni kweli ninakiri kutoka ndani ya moyo wangu, yule mama ni mama yangu, lakini ni mama mlezi. Mimi simfahamu mama yangu mzazi wala simjui baba yangu mzazi. Yule mama kanilea, kanikuza, katumia gharama zake kuweza kunisomesha. Nimefaulu, nimefanyikiwa. Nimeamua kujenga nyumba niweze kukaa na mama yangu pamoja na wadogo zangu Besa pamoja na Michael. Na hata siku ile wakati natoka safari, Michael alijaribu kunidokezea, nikasema tutakaa kikao kwa sababu nilikuwa nimechoka. Da! Inauma, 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 inauma sana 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 sana. Sikutarajia kuwa mke wangu utaenda kufahamu hiki kitu. Sijui nisemeje, lakini ninaomba unisamee kwa kuweza kukuficha kwa muda mrefu.
Pole mume wangu, Mungu yupo, atatusimamia familia yetu. Si unajua tena yote hayo mimi hayana shida kwangu, pamoja na kwamba ulinificha mume wangu, hamna shida. Nipo pamoja na wewe mume wangu, hamna shida kabisa. Uwe na amani. Sawa baba watoto.
Sawa mke wangu, nimekuelewa na ninashukuru kwa uelewa wako. Nimetambua kuwa mke wangu ni kweli unanithamini kutoka ndani ya moyo wako, na hata mimi pia ninakuthamini kutoka ndani ya moyo wangu. Na pia mke wangu, wewe ndiye asali wa moyo wangu. Kwa hili mke wangu, kwa kuweza kulipokea kwa moyo mzuri, kuitikia msamaha ulioweza kuonyesha, umenikosha sana ndani ya moyo wangu. Ninaahidi mke wangu, nitakufanyia mambo mazuri, nitakutendea mambo mazuri ambayo unayoyahitaji. Ninatamani hata kuwa ninasafiri na wewe katika safari zangu.
Sasa mume wangu, kama kweli unanipenda, kwa nini usimfukuze Wifi Besa na mama na Michael? Maana humu ndani kelele haziishi mume wangu. Unaonaje? Kama kweli unanipenda fanya hivyo. Mimi nimechoka kelele humu ndani haziishi. Umeona? Mara Wifi Besa anasema kanifumania mwanaume wapi? Mimi yangu toka nao sijawahi kukuchiti kabisa mume wangu. Mnavyoona mbele ya safari hapa, tutagombana bure tu. Fanya mume wangu hivyo.
Mke wangu,
Ndio mume wangu.
hili jambo litakuwa ni gumu kwangu, japokuwa ninakupenda kutoka ndani ya moyo wangu, japokuwa wewe ni asali wa moyo wangu, lakini kumfukuza Michael, kumfukuza wifi yako pamoja na mama Aliyenilea, hilo kwangu litakuwa ni gumu, kwa sababu asingelikuwa yule mama nisingejua hadi sasa ningelikuwa niko wapi. Kama kweli wewe mke wangu ni mcha Mungu kama vile ambavyo ninavyokufahamu, inatakiwa usamee 7 mara 70 kama maandiko yanavyosema. Wasamee, msamee Michael pamoja na mama kama amekukwaza wifi yako, msamee. Itakuwa ni vyema sana mke wangu ukifanya hivyo. Sawa?
Sawa mume wangu.
Jitahidi ufanye hivyo. Kwa hilo usiwaze, nitakutetea vizuri, sawa? Nitakutetea mama yangu, usijali. Wewe ni mke wangu, siwezi mimi kukuacha. Nitakutetea mke wangu, usijali. Wewe ni wangu, siwezi mimi kukuacha. Wala kukutenga, siwezi tena mimi. Oh.